Mimi naomba nitoe maelekezo yafuatayo. La kwanza, kikao hichi nimekiahirisha hadi kesho saa 12 jioni, watu wote wawepo, na asiyekuwepo kesho atapokea barua yake ya kusimama wadhifa wake. La kwanza. La pili, kamati ya siasa ya wilaya chini ya mzee wangu Mgonja, naomba ibaki. Hii ni kamati ya siasa ya dharura, haihitaji quorum wala nini. Mkutane hapa mjadili hili lililotokea hapa, kama nyie wenyewe, nyie ndio wenye mamlaka na eneo hili. La pili. La tatu, nipate taarifa kwa nini katibu wa kata hapa zoezi hili halikuratibiwa. Nataka maelezo yake kwa maandishi, kesho nikija niipate barua hiyo. La nne, na taarifa na nitasoma message hapa. Kikao cha kamati ya siasa hakikukaa kuandaa ripoti ya kuja kusomewa nyie wajumbe wa kamati ya siasa. Na taarifa hapa kuwa katibu ameandika ripoti ndio imeletwa hapa bila kupelekwa kwenye kamati ya siasa. Hilo nalo. Kuna mjumbe wote wa kamati ya siasa hapa ya kata? Mlikaa lini kamati ya siasa kuandaa ripoti ambayo inakuja kusomwa leo hapa? Sogea hapa mjumbe. Mimi najua una sauti ndugu yangu, wewe msanii bwana. Sasa naona sauti yako unaimeza.
Rais wako
Naomba uniambie kamati ya siasa mlikaa lini? Sawa. Kuna mjumbe wote? Naomba muongee. Mimi natafuta message ambayo nilitumiwa na maana mimi naomba mjumbe. Hamjawahi kukaa. Kwa hiyo ripoti inakuja kusomewa hapa imeandaliwa na mtu mmoja au watu wawili watatu. Kama kamati ya siasa ripoti haikuandaliwa. Ndio maana niliwaambia wakati nakuja hapa na taarifa, mimi sijaji hivi hivi. Sawa jamani, naomba mkae kwa na niwasifu kwa kuwa wawazi. La nne, la tano, tangia uongozi huu umeingia hapa, vikao havijawahi kufanyika vya kikatiba. Na mnyanyua mjumbe mwingine, naongea uongo, naongea ukweli? Mjumbe nyanyuka uongee ukweli na hawa wajumbe wawasikie huku.
Mimi kumbukumbu zangu tulikaa kikao kimoja cha kikatiba cha kamati ya siasa mpaka leo.
Basi tangia mmeingia lini?
Tuna mwaka wa pili.
Mna mwaka wa pili. Katiba inatamka kabisa kamati ya siasa kila baada ya miezi mingapi? Mitatu. Ndio kikatiba hiyo. Hivi vingine vya dharura mnaweza mkakutana kila siku mnapotaka nyie. Haijawahi kukaa. La tano hiyo. La sita, tunawasomea taarifa za vyombo.
Vyombo havijagongana hivyo vikapasuka.
Haya, tunakwenda. Nilikuwa naomba dondoo. Wengi sikiliza, nilikuwa naomba dondoo. Dondoo ya kwanza, kamati ya siasa ya kata imepasuka. Kuna watu wako huku, kuna watu wako huku, kuna watu wako kule. Diwani na mwenyekiti wa wazazi wameingia katika kata kiwango kikubwa, hasa suala la SACCOS lililoanzishwa na matarajio yao kuelekea 2020. Na wewe mwenye jumuiya yao huko.